Right, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji wa Fontech TV, uko nami Joseph Ngala ama ukipenda unaweza niita Baba. Katika kipindi hicho kipendacho cha 001 Mashinani, leo tuko katika shina zito. Shina kubwa sana hii Mombasa County, ambayo kwamba ndo kizingiti kikubwa cha Mombasa yetu. Je, nazungumzia kuhusiana na nini? Na kuhusiana na waterfront ya Mombasa County, ama ukipenda unaweza ita Mama Ngina Drive. Ni sehemu ambayo ilikuja zinduliwa rasmi na rais wetu wa Kenya katika kurekebisha ama kufanya mahali hapa pakaweze kuvutia zaidi. Eneo hili ni eneo kubwa sana linalojulikana kwa kivutio kikubwa cha utalii. Wacha tuende katika wanabiashara na hata waliokuja jivinjari ili tukaweze kujua ni furaha gani wanaipata ama utofauti uko wapi kati ya mwanzo na hivi sasa, ili tupate kujijuza zaidi na upate kuelimika zaidi. Tegea mtu wangu, usibanduke, au sio? Mama, unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Fatma.
Naitwa Fatma. Labda kuna tofauti gani unauona kulingana na ile Mama Ngina ya zamani na hii ya sasa? Waona waliharibu ama walitengeneza kitu kizuri?
Mama Ngina ya kitambo na sasa, naona ya sasa ndo wametengeneza vizuri na nafasi. Kitambo alikuwa hakuna nafasi, watoto hawawezi cheza mahali, lakini sasa tunapata nafuu, watoto wetu wanafurahia, wanacheza. Na mimi pia nikikuja hapa naona furaha, nikitazama bahari pia naona Mama Ngina imebadilika, si kama kitambo. Yeah.
Ni kitu gani labda unaona kilipungua kuhusiana na haya mandhari venye unayoona? Unadhani ni kitu gani wangeweka ingekuwa kizuri zaidi?
Hey, hapo mimi naona iko sawa tu. Naona iko sawa, mazingira pia iko poa.
E bwana, mambo vipi? Tuko tena na mwanabiashara hapa. Huyu amekuja kutafuta riziki. So acha atujuze mawili matatu kuhusiana na biashara yake ikoje kutokana na ule mwanzo ilivyokuwa Mama Ngina na hivi sasa, na katika changamoto gani anapitia kulingana na hivi sasa kibiashara. Wacha tujuze. Unaitwa nani bro?
Peter.
Bwana Peter, labda una muda gani tokea anza hii biashara yako?
Kama miezi 3 sasa hii.
Na ni biashara gani yenyewe unajihusisha nayo, labda ili mwananchi pale akaweze kujua, na labda akikuhitaji siku akija eneo hili akutafute wewe kama Bwana Peter?
Mimi nafanya kazi ya ice cream hapa, kuuza ice cream Mama Ngina.
Na kulingana na biashara yako hii ya ice cream, nakaa ni biashara nzuri sana kwa sababu ama ukizingatia eneo hili la pwani ni eneo la joto. Na kulingana na hii biashara yako, ni changamoto gani unapitia labda kibiashara?
Changamoto ni kama ukiuza, yani venye utauza pesa yenye utapata, yani ni hiyo hiyo utalipwa. Ukipata pesa kidogo utapata kidogo, ukipata nyingi pia utapata nyingi.
Kwa hiyo na maana hii biashara sio ya kwako, umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Okay. So kutokee labda mfadhili aamue tu anakufungulia biashara ama anakupa mtaji wa pesa, utafungua hii biashara kwa sababu unaiona na manufaa ama utatafuta biashara nyingine ufanye?
Nikipata mtu kunisaidia nitachukua kama bike yangu hivi ndio itakuwa fresh.
Okay. Na kulingana na hili eneo la Mama Ngina, ni siku gani zile zenye unaweza sema hizi biashara huwa iko vizuri?
Ni Jumamosi na Jumapili ndio biashara iko sawa.
Na kulingana na labda biashara ikiwa mbaya, ni pesa gani mbali na ya bosi, ni pesa gani unaweza toka nayo kwa siku kulingana na ile faida yako?
Kama 150 hivi kwa siku.
Okay. Na biashara ikienda nzuri zaidi, ni kiwango gani cha fedha unaweza ingiza katika
Kama 700, 600 hivi.
Okay. Okay, hiyo ni faida peke yake. Hiyo ni mbali na ile pesa ya mali. Okay. Kwa hiyo tumeshukuru sana Bwana Peter kwa kujumuika pamoja nasi na kutujuza mawili matatu kuhusiana na biashara yako. Tumeshukuru sana na kila laheri katika biashara yako, tutazidi kutafutana. Naam, ni kama ulivyosikia mwanabiashara wetu hapa ametujuza mawili matatu, changamoto na faida za hii biashara na kulingana na ndoto zake alizonazo yeye za kibiashara, na tumeona kwamba ni biashara nzuri, na pia kulingana na ile eneo la pwani na katika kivutio hicho cha Mama Ngina Drive ni biashara ambayo kwamba ina uwezo mzuri wa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo zidi kutegea tunapoenda kwa mtu mwingine. Bwana, nataka tuzungumze kidogo, tulonge kuhusiana na hii biashara yako ni vipi vipi na inakuaje na kunaendaje? Kama vipi, mimi naitwa Joseph Ngala, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Aman Mohamed Chondo. Naam.
Vizuri kabisa. Na ni biashara gani unajihusisha nayo katika eneo hili la Mama Ngina?
Biashara hii nauza achari, mabuyu, maembe ya masala. Naam.
Na kulingana na hii biashara yako, umejiajiri ama umeajiriwa?
Naam, kusema kweli nimejiajiri mwenyewe. Naam, naam.
Na kwa michakato ya kuangazia kulingana na tajriba ya hii eneo, unazungumziaje kuhusiana na ile Mama Ngina ya zamani na hivi ya sasa? Tofauti iko wapi kulingana na kibiashara, ama una muda gani tokea uanze biashara yako katika ile eneo?
Kwa kweli hapa sasa na miaka 14 katika hii maeneo hapa ya kufanya biashara. Naam. Na ya kitambo na sasa iko tofauti. Mipangilio iko ni mizuri. Kitambo ilikuwa security si nzuri, lakini sasa hii nashukuru sana security iko nzuri, tuna mipangilio. Biashara kila mtu anafanya yani tumepangwa.
Na kulingana na hii biashara yako, ni siku biashara ikiwa mbaya, hakuna biashara, ni kiwango gani cha fedha labda unatengeneza kwa siku?
Kwa saizi siwezi kuficha, sijui, lakini kwa leo lakini nikija hivi kama Jumamosi naweza funga 1000, sengine 800. Lakini kwa leo sijajua, baki kazi bado naendelea, siku haijaisha.
Sasa kwa pale nje, labda kuna mtazamaji anataka kujua uko eneo gani na labda anaweza kupata vipi achari zako na mabuyu yako, ili naye akaweza kupata ule utamu unaohatarisha wa ndani wanaokuja katika eneo hili, labda unaweza mwambiaje mtazamaji?
Nashukuru sana kuongea nanyi kwanza watazamaji na makastoma wangu. Niko Mama Ngina maeneo ya soft drink, ndo utanipata hapo. Mimi nauza achari, mabuyu na maembe ya masala, lakini kibiashara mtaani niko na hiyo, nauza achari, mabuyu, maembe ya kawaida, Victoria, mabungo na mapera, kunazi. Kwa sasa huwa niko hapa Jumamosi na Jumapili. Weekdays niko mtaani Kibokoni, Msikiti Bashe.
Vizuri sana. Na tukirudi kwa hali ya kibiashara, ni ushuru wenu mnalipaje kuhusiana na ile eneo tokea lifunguliwe?
Kwa kweli ushuru tulitozwa siku moja tu ya kulipa kikadi ambacho
Muhimu tu niwe nacho.
kikadi ndio hichi hapa, muhimu ndio uwe nacho ndio ufanye nao biashara hapa. Hii ndio tulitozwa, lakini hatulipi, ni hii peke yake.
Na ungependa kuambia nini serikali labda endapo anakuona, labda ni kitu gani ungependa kusema kwa serikali?
Shukuru mmetutengenezea vizuri, twashukuru sana, ila kuna changamoto kidogo hapa na pale, kawaida binadamu lazima uipate.
Sasa swadakta kabisa, natumai mmemsikia mwanabiashara wetu anauza achari tamu kabisa, nimeonja, it is the best. Huu ndo umesema unaitwa nani vile?
Amani, amani.
Anaitwa Amani. Kwa hiyo mimi, wewe mwandani wangu unayetazama TV hii, ukija Mama Ngina Drive, huyu jamaa ndo kusema, au sio? Zidi kutegea. Naam, hapa tuko na mwanamchakato mwingine anayejihusisha na biashara. Wacha tujue ni biashara gani anayojihusisha nayo na anaitwa nani na tunaweza mpata katika eneo gani. Vipi bwana boss?
Mimi jina langu bana naitwa Makucha, jina langu la kazi, lakini jina langu kuzaliwa naitwa Bakari. Mimi mwanazaliwa wa hapa hapa Mombasani, na mimi hujihusisha na hizi mambo za kuchora chora hina, tattoo temporary, kufanya pedicure, manicure hapa hapa Mama Ngina. Tukapewa eneo pia pale, kuna pale Mombasa Raha, kuna holi pia hapo. Lakini kwa saa hii nilikuwa nafunga kazi, ndio maana nimekuja hapa nikapata hawa wazee wenye kuhoji kuinua vijana kwa kibiashara, ndio maana niko hapa katika mnara, lakini ni eneo bado langu la kazi.
Sasa katika hii biashara yako labda uko na uzoefu wa muda gani?
Uzoefu wangu niko na miaka kama 17 hivi, nilianza 2003.
Na katika ule umri wako unamaanisha hii ndio biashara unategemea kwa majukumu ya kifamilia labda?
Biashara hii inategemea kwa daily bread. Lakini pia na biashara zingine wanafanya kama kuuza mawe ya kujengea, haya ya block, kutoka hapo Likoni hivyo.
Na kulingana na hili eneo la Mama Ngina Drive, kulingana na ilivyokuwa mwanzo na hivi sasa, je, unadhani biashara imezidi kuwa nzuri zaidi ama kulingana tokea kurekebishwe kumeharibika kibiashara?
Kibiashara mimi kikwangu naona iko chini, kwa sababu wakati wa nyuma nilikuwa na uwezo wa kufunga hata 10,000 kwa sababu tulikuwa hatujatengewa maeneo, lakini sasa tumetengewa maeneo, hatutakani tuzunguke. Na kisisi tunasema ni bora zaidi kutengewa maeneo, kwa sababu kuna watu fulani walikuwa wanakuja wanaharibu biashara zetu. Mtu anapewa chenji kama 1000 na anaishia nayo. Sasa kwa saa hii hapa paka ukue uko na baji, kama mimi niko na baji na reflector ya kuaminisha yani wewe ni mwanabiashara wapi wa hapa, ndo ili usisumbuliwe na mtu yoyote, na pia mtu mwingine ili kuheshimu kulingana ni kazi, kama vile kazi ya ofisi venye mtu mwingine anafanya, kwa sababu inasaidia maisha ya kila siku ya kwangu.
Labda utujuze kwa sasa, siku biashara ikiwa mbaya zaidi ni kama kiasi gani cha fedha unatoka nacho kwa siku?
Kwa sahihi mambo ni noma zaidi, maana unaweza toka hata na 200, lakini kitambo ulikuwa ukiwa pengine umekosa huwezi kukosa 2000. Tuseme biashara imerudi nyuma sana kimaeneo, lakini sisi tunaona pengine mambo yakiwa mazuri, corona ikiondoka, huenda mambo yakabadilika zaidi kulingana watalii pia wanazidi kuja na pahali pia pamefanywa kwa usafi umekuwa hali ya juu. Tunashukuru pia rais wetu ametujengea hapa, azidi kupata umri na kutufungulia njia zaidi.
Kwa hilo hilo swala ulilotaja rais wetu, ni kitu gani labda sasa rais akiwa anatazama ama mwandani yoyote wa kiserikali akiwa anatazama, ungependa labda kifanywe katika eneo hili la Mama Ngina ili kuboresha biashara ikaweze kuwa nzuri zaidi?
Kimimi nasema ingekuwa bora zaidi wana biashara tungeongezewa boti za kupeleka watu Shell Beach huko, Pirates, Wasini na mpaka Funzi Highlands, kwa sababu tukipata hao wageni wakiwa wanakuchukuliwa hapa Mama Ngina, sisi tutazidi kupata biashara zaidi, watalii pia watazidi kuja hapa na tutafaidika zaidi.
Sasa kwa ajili ya kumkumbusha tu yule anayetazama, unasema unaitwa nani? Ulimesema unaitwa nani na unapatikana katika eneo hili kila kwa muda gani kwa siku, ndio ili labda mtu atakayetaka kuja hapa ajue anakupata vipi.
Mimi kwa majina ya biashara kwa hapa naitwa Makucha. Wanabiashara wenzangu wote ukija kuuliza hapa wana namba zangu. Pia kuna hapo Mombasa Raha hashtag, kuna holi hapo tulipewa na tourism chini ya Balala kuwa tuwe tukifanyia biashara hapo.
Sasa tumeshukuru sana kwa wakati wako, kila laheri katika biashara zako.
Asante kaka, Mungu awalinde na walinde kwa barabara na majali.
Sasa inshallah inshallah.
Fika salama kwenye mnaenda.
Naam, ni kama ulivyosikia mwanabiashara wetu anaitwa Makucha. Si makucha haya tu ya kuchomeza, bali anadili sana na mapambo kama vile kuchora maua na hali kadhalika, mapedicure, facial na manicure, vitu kama hizo.
Pedicure kila kitu yani. Nina kama tatu temporary.
Zidi kuungana nasi na zidi kutegea 001 Mashinani, tukiangazia michakato mizima ya mashina ya Mombasa County. E bwana, swadakta kabisa, kama unavyoona hapa tuko ndani ya Mombasani. Kwa uhakika ukifika kama Mama Ngina Drive, kitu cha kwanza ama cha kujivunia kuwa uko Mombasani, lazima uwe na kinywaji chako kinachojulikana kama dafu. Ni kinywaji kizuri, kinasafisha hata damu na ni kinywaji ambacho kinapendwa na wengi. Wacha tuongee na hao wenye biashara waweze kutujuza mawili matatu kuhusiana na hii biashara ya kachiri na madafu. Wacha tuanze nawe bwana mkubwa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa James Mwangi, nimetoka upande wa Nanyuki. Na kwa hiyo biashara saa hii iko chini, lakini tunajaribu kujiinua.
Ndio.
Si kama vijana venye watuona hapa, tunajiinua kutokana na hii biashara, kujipatia riziki hivyo hivyo.
Hiyo ni poa bro. Sasa kulingana na hii biashara yako umeajiriwa ama umejiajiri?
Hapa nimeajiliwa mimi.
Wacha tujue na huyu bwana mkubwa anaitwa nani labda.
Mimi naitwa Idi Fikiri.
Kutoka Lunga Lunga kule.
Lunga Lunga. Sio. Kwa hiyo kwa mchakato mzima wa madafu madafu na hizi sales hapa ndo unajihusisha nao, sio?
Kabisa. Hii ndio biashara yangu kutoka long time yani. Nikijishughulisha hapa mpaka palipoanza kutengenezwa tukaondolewa, na palipofunguliwa na nikarejea tena. Na nashukuru yani si sana vile, lakini napata riziki yangu, sio?
Na kuzingatia ile biashara ya mwanzo na ya saa hii, ama kulivyokuwa Mama Ngina ile ya mwanzo na hii ya saa hii, biashara unaionaje? Pale mwanzo ilikuwa ni rahisi kii biashara ama kwa sasa ndo inakuwa nzuri zaidi?
Kwa sasa hii yani naweza sema kwa sasa hii mambo mazuri kuliko kitambo, kwa sababu vile kulivyotengenezwa ndo watu wanakuja kila siku yani watu wanajaa daily yani hakukosi watu, si kama vile kitambo. Yani sasa hii biashara naweza sema iko juu.
Na kuhusiana na security ya hii eneo ilikoje kulingana na hii biashara yenu?
Security ya?
Ya hili eneo ikoje kulingana na hii biashara yenu?
Oh, security iko makini, wala isumbui watu. Labda wewe mwenyewe ukija na fujo zako, security itachukuliwa uamuzi wao kulingana wako kazi, sio? Lakini security mambo shega yani.
Na kulingana na wewe binafsi, ni kitu gani ungependa kuambia serikali kinahitaji kuongezwa katika ile eneo hili la Mama Ngina Drive ama Waterfront? Unaweza ambia nini serikali wafanye nini, ama mko sawa kwa hivi ilivyo?
Hivi tulivyo yani tuko sawa, siwezi sema labda ongeze kitu, yani sioni kama naweza kuambia ongeze kitu chengine brasa.
Na kulingana na biashara yako hii, unauza kulingana na size ya dafu ama ziko kwa bei ya jumla?
Hizi ziko na bei moja tu, yani bei moja tu, si mbili wala
Na kuna tetesi kuwa katika ile eneo nilivyotembea inasemekana wewe ndio unauza madafu bora zaidi hapa. So hizi habari ni za kweli, hata wewe mwenyewe zimekufikia ama ni watu tu wanajisemea?
si urongo, nauza kweli. Mimi naweza sema nauza zaidi, si urongo, kwa sababu niko mkurasa wa mbele. So naona wenzangu wako nyuma, mimi niko mbele.
Ndio. Na kulingana na hii biashara yako hapa, naona kuna aina mbili za biashara, uko na ninio na madafu. Ni gani kati ya hizi mbili iliyo na iliyo inabebwa kwa uzito zaidi?
Ambayo yaenda zaidi yani.
Yeah.
Zote zote zinaenda, lakini isipokuwa naweza sema crisps ndo zinaenda zaidi.
Okay. Na kulingana na biashara ya siku, biashara ikiwa mbaya, labda ni pesa gani, pesa biashara iko mbaya zaidi, imeenda vibaya, ni pato gani mnatengeneza kulingana na siku?
Kwa siku tunaweza tengeneza kaa 2000 hivi na tuseme kama marupurupu ya pesa hapo juu.
Hapo ni biashara ikiwa mbaya.
Ikuwa mbaya kabisa. Saa venye hakuna watu.
Okay.
Hapo sasa ndio tunaenda na 2000 na marupurupu juu ya pesa.
Okay. Hiyo ni sawa sawa. Na kulingana labda kumetokea mfadhili anataka kuwafadhili kulingana na hii biashara yenu, akiwapa mtaji wa pesa, je, mtafungua, mtaongeza capital ya hii biashara ama ni biashara nyingine mtaamua kufanya? Je, mnahisi hii biashara ndo suluhisho la maisha yenu?
Naweza sema ndio, kwa sababu yani ina kipato kizuri, si mbaya vile. Kwa hiyo nashukuru kwamba shida zangu zote nazitatua na hii biashara. Kwa hiyo siwezi sema eti nitaachana na hii kazi. Wajua paka upate kazi ambayo iko juu zaidi ndio uache kazi.
Kwa hiyo itokee hapa ni kuongeze labda 50,000. Uko tayari kuongeza capital ya hii biashara ama utakimbia mtaa kidogo upotee kwa muda hivi alafu ndo urudi tena?
Lo, urongo. Yani wewe ukinipa hiyo pesa lazima niongeze mtaji hapa ili nizidi kujiendeleza, kwa sababu pia mimi napenda mazuri kama wenzangu, au sio?
Sio. Tumefurahi sana kwa muda wako na kwa wakati wako, tunakuombea kila laheri katika hii biashara yako.